Times. Mbele yangu yupo David Kisaka na Gaspar Ngoi. Karibuni sana.
Nashukuru sana.
Safi sana. Star Times ni washirika wetu katika matangazo ya kidijitali. Tunajua mnaonesha mashindano ya kombe la dunia la vilabu itakayofanyika nchini Japan, ndio mada kubwa ambayo nimekuja kuzungumza hii leo. Tuanze na David.
Ndio.
Kwa nini kombe la dunia?
Ya, tumenuia kabisa kuhakikisha kwamba tunaonyesha hili kombe la vilabu barani Afrika ambavyo Vya dunia ambavyo kuna timu kubwa kabisa zinashiriki.
Ya dunia? Ndio.
Na ufahamu kabisa watu wengi wangependa kulitizama hili kombe kwa sababu tuna vilabu ambavyo vinatoka Afrika, kwa mfano kama vile TP Mazembe ambavyo moja kwa moja unafahamu kabisa tuna Watanzania wenzetu wawili wako katika ile klabu ambayo watacheza katika ligi hiyo.
TP Mazembe
Na vile vile tunamfahamu kabisa moja kwa moja Thomas Ulimwengu, tunamfahamu kabisa na mwenzake Mbwana Samatta.
Bwana.
Kwa hiyo tumeona moja kwa moja tuweze kuwapa raha Watanzania ili waweze kuona live kupitia kingamuzi cha Star Times katika ile channel ya Sports World Football, na wataangalia mechi hizi. Kuna timu baadhi ambazo nakumbuka kabisa kama River Plate, FC Barcelona, zote ni timu ambazo zitakuwepo. Kwa hiyo tunawaambia Watanzania waweze moja kwa moja aidha kununua vingamuzi au kulipia, na vile vile kama unaona kifurushi hicho ambacho kinajumuisha hii channel ya Star World Football huna, basi jiongeze tu kwa kubonyeza star 150 star 63 alama ya reli, nenda kwenye kubadilisha vifurushi ili uweze kujionea live mechi hizi ambazo zinategemea kuanza tarehe 10 mwezi huu wa 12 kule nchini Japan.
Okay. Sawa. Ngoi, si mara ya kwanza kwa Star Times kuonesha mashindano makubwa, sababu sasa hizi mnaonesha Bundesliga, ligi ya Ujerumani.
Ndio.
Sasa tofauti ni ipi mnakuja nayo sasa hizi? Tofauti ni ipi ya Bundesliga na hii mashindano makubwa ya vilabu duniani?
Asante. Mara nyingi tumekuwa tunapata maoni kutoka kwa wateja wetu na Star Times imetambua kwamba Watanzania wengi wanapenda mpira. Sasa kwa kutambua hilo, tumeona tusiwanyime hiyo haki, na ukiangalia mara nyingi tumeona makampuni mengi yanaonyesha mpira lakini wanatumia gharama za juu sana. Unakuta Mtanzania analipia fedha nyingi ili akapate kuangalia mpira. Kwa hiyo sisi kama Star Times unaona sasa tumeamua kuja na mashindano haya, tumehakikisha kwamba sasa hizi tunafanya Watanzania wanaangalia mpira lakini wasitumie gharama kubwa. Kwa hiyo sisi tuna vifurushi vyetu vile vidogo kuanzia kile kidogo cha shilingi 4,000, cha shilingi 12,000, cha shilingi 24,000 na 36,000.
Kwa hiyo unavyoniambia kwamba unanihakikishia kwamba mtu ataona mashindano hayo kuanzia hata kama akiwa na kifurushi cha shilingi 4,000.
Yeah, pamoja na kwamba ataona mashindano haya, pamoja na kwamba yule ambaye atalipia gharama ya shilingi 36,000, yeye ataangalia mechi zote, lakini pia tumeweka utaratibu kiasi kwamba hata yule atakayelipia shilingi 4,000 basi naye atapata kufurahia michuano hii.
Kwa hiyo na ndo mmeanza na mambo, kuna mashindano mengi ya soka nakuja, na sio soka tu, kuna mashindano ya riadha, masumbwi, na wao mnafanyaje?
Na nadhani sio tu swala la World Cup la Football Club Championship.
Ndio.
Tuna michuano mingi ambayo tutaionyesha kipindi cha mwezi wa 12. Pia tuna beach soccer ambayo tunaionyesha katika platform yetu ambayo nadhani ilikuwa haionekani sehemu nyingine.
Ndio.
Na kama alivyosema kaka Devi hapa kwamba hii ni tumeanza tu, lakini tunategemea kwa msimu ujao mwaka 2016 2017 tutakuwa na light nyingi sana za kuonyesha mipira mingi, kwa sababu tunajua Watanzania wengi wanapenda kuangalia mpira na wanapenda soka. Sasa tunataka tuangalie wale Watanzania wote hata wale wenye kipato cha chini, basi na wenyewe wanafurahia soka. Sio kwamba wakaangalie wasubirie sehemu au wakaangalie kwenye mabanda.
Kwa kauli
Tunataka mtu akiwa nyumbani amekaa na familia yake, basi anaangalia kwa gharama ya chini kabisa na anafurahia na familia nzima.
kwa maana usitumie kodi ya nyumba kulipia kuangalia mpira.
Kabisa kabisa.
Okay, Bundesliga imekuwa ikionekanika hata kwenye TBC2.
Ndio.
Vipi ya mashindano mtapeleka TBC2?
Ya, kwa ujumla tunachokisema kwamba kwanza, kama mimi mtu wa mauzo, mara kwa mara nimekuwa nikipita katika mawakala na vile vile katika maeneo ya mitaa kuhamasisha watu waweze kununua hivi ving'amuzi vya Star Times.
Ndio.
Lakini vile vile kitu kikubwa kabisa ambacho ninachokiweza kukiongea, gharama zetu kama alivyosema Gaspar ni nafuu sana kumwezesha kuhakikisha kila Mtanzania ana uwezo wa kuangalia TV digital hizi channel kwa uangalifu zaidi.
Na vile vile aweze kufurahia mambo mengi yaliyoko mule ndani. Ndio maana unaona kwamba pakeji zetu hata hivyo ni ndogo ukikompea na makampuni mengine yote. Kuna pakeji ya 4,000, 12,000, 24,000 na 48,000, ambazo katika hizo pakeji kuna chaneli za sport nyingi kama vile Sport Life, Sport Premium, Sport World, World Football, Sport Focus. Kwa hiyo tunapozungumza kwamba mpira huu kwa mfano wa ligi ya vilabu bingwa.